Bana, tunamwona Mzaramo yupo kwenye chuma. Inabidi kwanza hapa tunanio. Tumoe. Bwana bosi wangu, samahani kwanza tunakusimamisha. Leo uko na mambo vipi?
Kila siku, sio leo tu. Safi, mambo yanasemaje?
Sasa mimi mara nyingi nakukutaga nao haupo nao umelipaki mbali. Leo nimekukuta sasa unataka kuondoka.
Iko hapa.
Mbona mapema hivi na umefanikiwa kushinda, una furaha?
Leo wana Simba wote kwanza tunaenda kulala kwenye swimming pool, tunajiburudisha wote mpaka asubuhi. Kwa hiyo leo tutakuwa kwenye swimming pool, kila mtu anafurahi.
Ina maana gani kulala kwenye swimming?
Maana yake kwamba kile tunachosemaga tunakifanya, kwamba Mlungu shibidu wa kunai kau ya pasi, wa pasi kaenda kunai, ndo hichi sasa. Si umeona? Mungu anageuka.
Wakunai ndio nini? Maana unaweza ukawa umewaacha hapa.
Wa chini kaenda juu, wa juu karudi chini. Si umeona Simba tayari kashaenda kwenye nafasi yake. Hii ndio subira ya Simba. Ukinaniu yeye ataenda juu, afu wewe utabaki kwenye nafasi yako. Umeona leo tulivyo.
Kwa hiyo mmeanza kumpeleka chini kwa maana kwenye kombe la shirikisho Berkane, na kwenye ligi vipi sasa huko?
Ndo anashuka kabisa.
Maanake Yanga ameonekana anang'ang'ana pale.
Ang'ang'ane tu, lakini muda bado, muda bado. Muda ukifikia tutakaa kwetu huko huko. Huko tutakaa sisi. Sasa hivi muda bado. Pale alipong'ang'ania sisi itafikia hatua tutakaa. Kwa hiyo hatuna pressure juu ya hiyo. Sie wacha tucheze kimataifa kwanza. Tunacheza kimataifa huku tunacheza ligi. Kwa hiyo tuna hakika kabisa tukachukua shirikisho na tuje kuchukua ligi. Na pia tutachukua FA. Hakuna hata tutakachowabakishia.
Ndio. Najua wewe ni mtu mzuri sana katika kuchonganisha zile bwana, manake Fiston ulikuwa unamtamani na hakika, lakini hajacheza kabisa. Hii imekuumiza kuona kwamba hata hajacheza
Sio kuumiza. Hata kule mimi sikumuona akiingia. Fiston Mayele hajui mpira.
Fiston Abdulrazak.
Fiston Abdurazaki hajui mpira. Ndo maana hapangwi. Si umeona wenzake wanaingia, yeye hamna. Huyo Tuisila ambayo yeye anajua mpira lakini mdomo hana, umemuona kacheza kipindi cha kwanza, cha pili kavunja ungo. Haya tukumuona tena. Ina maana yule Fiston si kila siku tunaona inavyocheza timu yake, hachezi. Ina maana hajui mpira.
Sasa kwa nini wamemsajili timu kubwa?
Anayojua kidogo afadhali Tuisila ndo unamuona anacheza. Ndo hiyo ya Mungu mengi. Kapata bahati ndo vile unamuona kasajiliwa. Hela ya bure tu, wanatupa hela zao Waarabu. Lakini yule mpira hajui. Ndo maana Utopolo hapa walimfukuza kama mbwa, kama unakumbuka. Walimfukuza na wala mkataba hawajampa tena wa kuendelea, kwa sababu mpira hajui. Yule sasa hivi labda tuwaambie tu kwa ushauri, mimi nimpe kama ananisikia. Najua atanisikia. Kuna bendi za taarabu zipo hapa. Omar Tego yupo ana bendi yake. Akimpata yule, akimpa mashairi yule, aisee atakuwa tajiri. Ajiandae tu, Omar Tego anamsubiri. Akaimbe taarabu kwenye bendi ya Omar Tego.
Ndio. Tunaona leo kulikuwa na vurugu vurugu nyingi sana, vurugu kubwa sana. Wanadai kama lile goli lilikuwa kama ni goli halali, lakini Lesman alisema ni offside.
Maamuzi ya refa hatakiwi kumuingilia. Refa akisema hivi kasema hivi, sie tuna nani wale. Walikuwa wanasusa, tunajua mbinu ile wameipata kwa ndugu yetu hao Sambinigwa. Maana wao ndo wana mtindo ule wa kususa.
Sambinigwa ndo nani Sambinigwa?
Wanajulikana wale waliosema tutasusa hatuchezi, ndo hao hao. Kwa hiyo na hawa kwa kuwa wamewapokea na wamekaa nao hawa ndugu zetu wa Sambinigwa, ndo unaona wale na hao wamemua, tususe tususe, wakawa wanataka kususa, lakini wakae wajue Lupaso hapa. Mnyakyusa akasema kunu ko kukaja kuisa ni miena kubuja kitali. Hapa sisi nyumbani mtu akija na nguo zake ataondoka uchi. Nadhani sasa ili neno watalijua kwamba Mnyakyusa alikuwa anamaanisha nini. Lupaso Simba akitaka yake hutoki. Umeona alikufa Al Ahly hapa, alikufa nani? Wanapata tabu ya bure tu, wanajizalilisha. Watampokea hata nani akija hapa anakufa.
Kwa hiyo unawashauri vipi sasa? Manake kama waliwapokea unawashauri vipi, wawarudishe?
Ushauri wangu kwao ni mzuri sana, wajifunze kutoka kwetu. Kimataifa unaona mwaka wangapi wao hawapo. Mara ya mwisho sijui labda unaweza kukumbuka walishiriki shirikisho, walicheza na Pyramid wakafungwa Mwanza, wakaenda kufungwa kule. Yaani yeye akicheza mashindano kama haya anapigwa hapa, anapigwa na huko. Sasa vipi? Sasa tofauti na Simba hapa sisi mtu lazima atuachie tatu muhimu. Na yule Kinyantindili anajua. Hata alivyokuaga huku, yule alokuaga huku si anasemaga hapa kwa Mkapa tatu lazima.
Nyantindili ni nani?
Huko tutaenda kupambana, lakini kwa Mkapa Kinyantindili alisema tatu lazima hapa, na kweli. Sasa kule alipo hawaambii kwamba bwana zile tatu vipi sasa hivi, mbona sio lazima usemi, lakini anajua yeye kwamba hapa tatu lazima. Kwa hiyo hapa timu yoyote itakayokuja hapa lazima itaacha tatu hapa kwa Mkapa.
Mzaramo piga honi. Haina honi Mzaramo.
Ya nini bwana upige honi?
Haina honi Mzaramo.
Usikii hiyo bwana? Hii hali ya bwana tako la nani hilo la chula utakosa hilo.
Tako la chura utakosa hiyo bwana oni. Kwa hiyo lazima uisikie. Ipo humo.
Shukrani.
Haya, asante sana.